Yaani mimi nilikuwa nataka niingie tu moja kwa moja kwa sababu si zile tamaa. Yaani mimi sielewi mambo yanavyoendeleaga, basi tamaa tu najua ili uwe msanii mkubwa ukishaenda kwa mganga au mali za maelekezo ukachukua manyota hayo unang'aa. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kufahamika. Mimi ndo akili yangu nilivyokuwa nawaza hivyo, kwa sababu sinakuwa nasikiaga na maskendo ya wasanii wengine wengine, oh, mara wako sehemu fulani, ndio maana unaona wanafanya vizuri. Nikasema okay, ina noma hapa, lazima iwe hivyo. Basi nimefika pale kwa mzee akaniambia ndio umekuja. Nimkuta kama ana wateja watatu. Ya, alikuwa kama ana wateja watatu. Wadada walikuwa ni wawili, mwanaume alikuwa ni mmoja. Wako pale na wenyewe anawaagua. Akaniambia basi subiria. Subiria. Nikamwambia hamna shida. Akawa amemaliza pale, akawa ameniita. Wale wakawa wameondoka, akawa ameniita. Kwa hiyo unataka nikupeleke? Nikamwambia eh. Akasema hamna shida. Akame tumeenda. Mimi nilikuwa najua kwenye akili yangu labda itakuwa labda ni mkoa mwingine, labda inahitajika tena kusafiri gharama. Nikawa nimemuuliza bana, kwani ni sehemu gani? Akasema ingekuwa ni kusafiri mimi nisingeenda, nisingeacha kazi zangu nikupeleka, lakini ni sehemu fulani tu twende. Tukawa tumetoka. Ila yule mzee alikataa hata kupanda pikipiki wala nini, yani apande, anakwambia yani ni mwiko. Yeye ni mwiko kupanda pikipiki. Na sasa sikujua yeye nikaamua kumwacha tu kwa sababu mimi niliona sasa hapa kutembea tena na nauli nilikuwa nayo, nikamwambia tupande hata pikipiki, akakataa. Kwanza akaniambia tu wewe twende tu. Nikamwambia basi hamna shida. Tukaenda, tumetembea, ilikuwa ni kama dakika 15 hivi tukawa tumefika. Kwa dakika 15 pale kijijini, yani pale ile sehemu aliyokuwepo yule mganga inakuwa ni hatua ndefu mno. Tukawa tumeenda, tumefika pale, wakuta sasa pale tulipofika ndo nikakuta sasa watu wengi. Yeye mwenyewe kwanza ikabidi aulizie vipi maelekezo hapa, anamuuliza sasa yule mzee. Mimi ndo namshangaa yule mzee, yaani kwanza ni mganga ambaye anaonekana kabisa huyu mganga ana roho mbaya, yaani jinsi tu alivyo muonekano wake. Kamwangalia sasa huyu kwenye akili yangu sasa hapo huyu nikimwangalia hivi namuona kama huyu mbona anaweza kando na masharti magumu sana. Hapo mimi napigia tu kwa akili yangu. Akasema hamna, ngoja tusubiri inakuaje. Akawa ameongea naye pale, yeye akasema bana mimi narudi. Nikawa ameniacha pale. Sasa unajua unapoenda kwa mganga uliowakuta inatakiwa usubirie ni zamzamu. Basi nikawa nimesubiria pale kwa sababu pale walikuwepo kama watu 7 hivi. 7 ndo wanaotibiwa kwa huo muda tulioenda. Na pale kuna wasaidizi, lakini wale wengine walikuwa ni wa pale pale. Unakuta kuna mgonjwa ameenda ana ugonjwa mkubwa, kwa hiyo hawezi akatibiwa tu kwa siku moja. Kila siku ya Mungu inatakiwa dozi iendelee. Kwa hiyo hapo mbele akipata nafuu au akipona ndo anaenda, lakini kuna ugonjwa mwingine hautibikagi tu kwa siku moja hata kama ni kwa mganga. Basi kaa nimevuta subra pale, wale wakawa wamemaliza mambo yao, akawa ameniita. Akaniambia wewe vipi? Karibu. Karibu. Hapa ndo umefika. Yaani hapa ulipo ndo umefika na usio na hofu yoyote. Eleza kile kinachokusibu au kile unachokihitaji. Unaweza ukapata msaada hapa. Nikamwambia mimi nilikuwa nahitaji kuwa msanii mkubwa. Akaniambia wewe unahitaji kuwa msanii mkubwa? Akaniambia yeye. Akamwambia sasa wewe mbona umri wako na kitu unachokihitaji ni kama. Nikamwambia hamna, kuwa msanii mkubwa sio kwamba ni umri au fulani au nini, kwa sababu kile kitakuwa ni kipaji tu. Akaniambia basi hapo kwenye swala la muziki mimi nimeshawasaidia wasanii wengi mno na wengi wameshakuwa ni maarufu, lakini we kama unataka mimi nitakusaidia, ila sharti langu ambalo wewe nitakalokupa mimi, maagano yako mimi na wewe, inatakiwa ufe.
Wewe unataka kuwa msanii mkubwa. Yaani hiyo ndo inawashindaga wengi. Hiyo ni kila mtu akija hapa ambao yani amefuata kitu kama hicho unachokihitaji wewe, nikimwambia kuhusu hilo waga wanachukuaga nyingine. Ila ukifuata hiyo, hiyo ndo nzuri, hiyo ndo nyota inang'aaga. Kwa sababu unapokufa haufi kabisa, yani unakufa ile kiduniani tu hapa. Kwa hiyo unavyokufa hapo unaenda kutakaswa. Sasa hapo yeye ananipamba. So unajua kwenye chama chake kile, kwa hiyo lazima yeye anipambe. Ili mimi si mteja, ili anirubuni niingie anishawishi, yani ni vishawishi. Sasa kuniambia bana unatakaswa, unatakaswa na roho nzuri. Kwa hiyo utakapotakaswa ukitoka kule, nikamuuliza sasa huko yani unakufa kufaje? Kwa sababu mimi nilikuwa naona mtu akifa, si akifa ni lazima unaona kabisa huyu amekufa anaenda kuzikwa. Ili watu wanakufaga. Kwa hiyo kumbe ipogo wanayosema hapo moyoni sana najiuliza. Ila ananiambia natakiwa ufe ndani ya siku 3. Kapiga mtu kufa siku 3. Kaambia kwani sasa hapo nikifa naenda wapi? Basi ameniambia unakufa siku 3 huko ndo unatakaswa. Yani hapo unatakaswa, unaenda huko, yani unakuja kabisa, yani wewe ni mpya. Yani unakuja ni mpya kabisa. Kwa hiyo hapo hakuna mtu atakaye kuzuru, hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kufanyeje. Yani wewe unakuwa ni ukamatiki na upepo wako unakuwa ni wa hali ya juu. Sasa alivyoniambia hivyo nikaona mbona sasa nitakuwa kama wale nao waonaga. Basi nikawa mimi nimekubali. Sikuweza kukataa kwa sababu si ni kitu alafu na yeye alioniambia ndo yale sasa nilikuwa nahitaji mimi. Akasema basi hapa nitikia, nikamwambia basi mimi nimekubali. Akaniambia basi hamna shida. Hamna shida. Unataka kazi ianze lini? Ananiuliza sasa unataka kazi ianze lini? Nikamwambia kwani hamna gharama zozote? Gharama ni shilingi ngapi? Akaniambia hamna. Hiyo mimi sitokuchaji hela. Sitokuchaji hela. Ila kama kwa sababu najua mbeleni ukishafanikiwa utarudi. Nikamwambia basi hamna shida. Nikamwambia mimi nahitaji hata sasa hivi, kwa sababu nikaona sasa tena nirudi tena afu hamna, naweza nikakosa hii bahati. Nikamwambia basi hamna shida. Weka. Nikakaa pale nisubiria. Sasa akawa ameenda pale, kuna wahudumu zake alikuwa anaongea ongea nao pale, wengine pale. Akawa amenichukua twende huku, tukawa tumezunguka nyuma ya nyumba. Sasa sehemu yake ile ya nyuma ya nyumba ile, yani kuna mawe fulani hivi, yani yale mawe sijui kwanza pale yale, yani mawe fulani hivi sijui hata yalifikaje yale mawe. Ni mawe hivi kama ya udongo, yani ni mawe ya makubwa mno, mapango mapango. Tukawa tumefika pale. Ile ukiangalia tu hivi kwa nje, yani unaona ni kapango fulani tu hivi. Nikaa nimeangalia nikasema kumbe hapa ndo labda ndo naenda kufa hapo au, nikawa sielewi. Niambia wewe twende. Tumefika hadi pale. Umo, nikashangaa yeye anapiga hodi. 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 Hodi, afu akaniambia hapa tumesharuhusiwa tuingie. Sasa nikaanza kuangalia huyu mzee vipi na yeye? Hodi hapa mbona hata sauti sijaisikia imeitikia, afu anasema hapa tumesharuhusiwa tuingie. Ona ni mambo ya mizimu haya. Basi tukawa tumeingia mule. Tulivyoingia pale tukakutana mapopopopo yale makubwa yale yamo mule. Unajua kuna mapango, pango, yani pango ni pango lolote lazima hayo hayakose. Mapopo makubwa makubwa, afu anasema hapa inabidi kae na hapa, yani wewe ndio napokutengenezea. Akaangalia mule pale akasema potelea mbali, yale mazingira tu hata yenyewe sio rafiki, lakini ndio hivyo, si ni kitu ambacho unachokitafuta wewe utafanyeje? Basi nikaa nimekaa pale, nimekaa, yuko tu anafanya mambo yake pale. Nimekaa kama dakika 3 hivi zimepita, nikawa mimi yani sikujua kilichoendelea tena pale pale mimi ndo yani fahamu zilipotea, nikafanya sikujua kilichoendelea tena. Nikaa yani sikujua kilichoendelea kabisa pale.
Ila nilikuja kushtuka baada ya dakika 10 kama mbele hivi au muda ulioendelea mbele, nilikuja kushtuka nikajikuta niko sehemu fulani hivi, alafu nikicheki kuna mwanga mweupe. Ule mwanga ni mweupe, mwanga unang'aa kweli. Sasa mimi tena niko wapi huu? Mwanga mweupe kweli. Sasa kuangalia vizuri, nikawa nimesukuma juu hivi. Nikawa so unajua unapojikuta sehemu ambayo uelewi ni lazima, afu akili inapokujia pale ni lazima upalangane kuangalia unatokaje hiyo sehemu, ni lazima hiyo kibinadamu. Basi nikani ile kupalangana pangana unaona mbona hii inafunuka hii sasa kufunua hivi naona kumbe niko ndani ya jeneza, afu jeneza hilo lina madamu, yani madamu, yani kuna madamu mule. Sema hii tena hapa niko wapi? Niko wapi? Sasa mimi nimekalia kushangaa jeneza pale, naangalia kuja kuangalia mbele hivi, nikaona sasa watu nao wajua, marafiki zangu ambao nakumbukaga wengine walikuwaga wanaaga hivyo hivyo kipindi hata mimi sinaga hiyo akili ya kusema eti kutafuta maelekezo ya hivyo. Ndio nikawa naangalia sasa, huyu si fulani, huyu si fulani. Tena wamefikaje hapa? Alafu hiyo sehemu waliopo yani ni sehemu, yani ni sehemu ambayo watu kwanza hata hawaongei, au wenyewe ninaowaona hata hawaongei. Yani wenyewe yani wanaendelea tu na mitikasi yao, mimi mwenyewe hata waniangalia, yani wana mambo yao. Sasa mimi ndo nawashangaa pale. Nawashangaa, sawa hao wamefikaje tena hapa? Hapa mbona sielewi tena, niko kwenye jeneza. Vipi tena? Nikashindwa kufanyaje kuelewa. Kabidi nitoke pale, nikaa nimeliacha pale, nikabidi nitoke. Sasa ule muda natembea pale, muda natembea kwa sababu yani unatembea unakanyaga, yani unakanyaga ni mifupa ya watu, mifupa ya watu unakanyaga. Sasa nikawa hao watu walikuwa wanauliwa au yani inaonekana pale jinsi nilivyokuwa naona, yani mtu alikuwa akifa hazikwi, yani anaachwa anaoza, yani pako, yani ni sehemu ambayo sio rafiki. Nikawa nimetembea tembea huku naangalia, nakanyaga mavitu yasiyoeleweka, kaangalia hapa ni vipi, ila watu wanaendelea tu na business zao, wanazunguka, wengine wanabeba magogo kule, wengine. Sasa nikawa nawaangalia nashindwa kuelewa hawa wanaobeba magogo ni vipi. Wengine wanachapa mijeledi, yani wanapigwa kabisa, wanapigwa mno, chapa mijeledi, wanapigwa, wengine unasikia huko wanalia. Sema nini tena hapa, niko wapi? Yani nashindwa ile kuelewa elewa. Sasa nimetembea mbele kidogo, mule mule kuna ile hifadhi mule, nimetembea kidogo ndo nikakutana sasa na yule mzee yule, akaniambia mimi nilikuwa nimekuja kukuangalia kwa sababu sehemu niliyokuweka na kipindi unatoka mimi nimekuona na mimi ndo nimefanya utoke ili uangalie uone sehemu uliopo, ila mambo ya umu unavyoyaona ndio yanaishia umu umu. Kwa hiyo wewe siku ukirudi kwenda kule unarudi ni mpya kila kitu. Sasa nikaa namuuliza, akaniambia ni chochote humu ndio maana ya wewe kutakaswa na nini na nini, yani hapo umekuja kwenye upepo fulani hivi, kwa hiyo ukitoka hapo unakuwa na roho zote. Sasa nikajiuliza roho zote, roho zote. Nikashindwa kuelewa mimi. Nikataka sasa pale kukataa tena nimwambie mimi, nikaona sasa hapa unaweza hata ukatoka huko, yani usirudi, yani usirudi hata kwenu, wakakuacha huko tena. Niailisha hapa, nimekataa kwa sababu aliniambia eti bado siku kama mbili, ili tena ndo siku moja, ndo nimelala siku moja. Kaona sasa hapa basi nikaendelea mule kukaa sasa, nikawa nawashangaa wale, yeye akawa ametoweka kaenda, nikawa nawashangaa wale, kumbe kule mimi nipo kule, kumbe sio eti hapa huku ulimwengu mimi niliokuwa naujua, kumbe kule nipo kwenye ulimwengu wa giza ule wa kiroho. Sasa ndo kanipeleka sasa mimi yale ndo niko nafanyaje, nayashangaa vipi tena nawaangalia wale. Unajua ukimuona mtu uliokuwa unamfahamu na mlikuwa naye sehemu fulani labda duniani ushamuonaga, alafu unakuja tena kumuona Najiuliza labda na wao wamekuja kuchukua maelekezo au ni vipi? Lakini nikawa naangalia kwa sababu wewe unaongea lakini wenyewe hawaongei, wanakuangalia kama ulivyo, na njia ya kutokea yenyewe haujui, na pale wewe umefata kitu kinachokuhusu. Basi mimi nikaona ngoja niwaache tu kwanza. Lakini ndio ile unashangaa wengine wanapigwa mijeredi, wengine wanabebeshwa mawe, naona kabisa yani wengine wanabebeshwa mambao, wengine yani wanafanishwa makazi, wanapasua magogo, wengine wanajenga sijui walikuwa wanajenga sijui yale mahifadhi ya kusalia sijui yani kuna sehemu, kuna wengine niliwaona pembezoni hivyo wanajenga kama sijui ilikuwa ni kanisa lile, kama kanisa fulani hivi yani ni idea kama pale wako wanajenga pale, huko wanapigwa, wanasombeshwa, wengine wanaleta yani kwanza matofali yao ni matofali fulani hivi sijui ya koja, yani yale matofali hata kiwandani sidhani kama yanatengenezwaga yale, sijui hata wanayatoaga wapi, walikuwa wanayatoa wapi, kwa sababu yani matofali ambayo hayaeleweki. Ukiangalia watu wanajenga tu hawaelewi, tofali limekaa kama jiwe. Nikasema hapa hamna hapa, lakini ndio hivyo, umeshafika unafanyeje? Basi nikawa nimetulia, mambo yakawa yanaendelea. Sasa nikaja tena kushangaa hata pale sipo, yani unajua mambo yani mambo ya kule hata nikikumbuka mpaka leo inaniuma. Nilikuja kushangaa hata sijielewi wala pale sipo tena. Kuja kushtuka tena ndo nimeshtuka sasa, ambayo ndo hiyo siku ya tatu kwa sababu sikufungua mimi, alikuja akafungua yule mzee. Yule mzee ndo alikuja akafungua, kwa sababu hiyo siku ya tatu wenye yeye wanajua wanachokifanya. Yani wenyewe wanajua wanachokifanya. Kumbe kule anapokupeleka mtu inatakiwa yeye ndo aje kufanyaje? Yeye ndo mtaalamu alionipeleka, kwa hiyo ndo inatakiwa aje akukague maendeleo yako nini, kwa sababu yeye ni mteja wake. Kwa hiyo wote mule waliopewa walipelekwa na watu, kila mtu anaenda kwa mpangilio wake. Basi akawa ametoa mule ananiambia, kaniambia wewe, yani hapo umekuwa ni mpya. Yani hapo umekuwa ni mpya. Hapo umekuwa ni mpya. Ila haya ulioyaona humu yaache humu humu. Tukawa tumetoka pale, kuna sehemu tukawa tumeenda hivi, akawa ameingia kuna kigofu fulani hivi, yani pale pale kuna kigofu fulani hivi, kuna watu nikasikia wananong'ona nong'ona mule. Watu wananong'ona nong'ona mule, lakini sasa nikawa natamani mimi hata atoke yule mzee tuone kama mimi naweza nikaondoka au ni vipi. Kama angalia watu wananong'ona nong'ona mule, akawa ametoka, kuna pete akawa amenipa, akawa amenivalisha, akaniambia hii utaiweka mkono wa kulia, yani hata kama unaanza kula, yani hata kama unakula iwe yani iweje isiwe, haitakiwi uinawie wala nini, wala usitoetoe kwenye mkono, yani wewe iache hapo hapo. Nikamwambia kwa hiyo hata nikienda kula nisivue? Ah, wewe usivue, natakiwa uiache. Basi hamna shida. Tukawa tumetoka kama hatua fulani ile kutembea, ukajikuta yale mazingira hatupo, yale mazingira hatupo. Hasa nilichoshangaa zaidi, eti tukawa tumetokea pale tulipokuwa tumeingilia siku ile kwenye kipango kile, ndio tukawa tumetokea pale. Kutoka pale si tunaondoka, anaanza sasa eti kuongea, si tunaondoka nini nini. Kama najiuliza vipi tena. Basi tukawa tumetoka. Kutoka pale naona tena mbona ni nyuma ya nyumba yake. Kwa hiyo nikaanza kushangaa, kwa hiyo hii kuzimu ipo nyuma ya nyumba. Hapo ndo nikashindwa yani hapo ndo niliogopa zaidi, nikasema tembea uone. Kumbe usione nyumba, usione yani nyumba ya mtu. Kumbe unakuta mtu, yani kinachoendelea pale yale mazingira yani ni siri yake. Sasa ndo nikashangaa, yani wewe ukifika pale huwezi ukaelewa, yani kama hujui, yani huwezi ukaelewa, yani unaona tu ni mawe hivi, unaona tu ni vimawe, wewe unapita unaenda, kumbe ile ni njia ambayo inaenda sehemu ukipelekwa ni hatari. Nikaanza kuangalia, kumbe huyu mganga huyu mganga ni hatari. Basi tukawa tumeenda hadi kwenye kilinga, akaniambia hapo wewe Umeshatakaswa kila kitu. Kwa hiyo hapo ila kuna maagano ambayo uliokuwa umechukua, mimi nimeyaona maagano uliokuwa umechukua. Kwa hiyo inabidi yale uachane nayo. Uachane nayo kwa sababu huwezi ukawa uko sehemu mbili. Huwezi ukawa uko sehemu mbili, una maagano haya na haya. Hiyo haiwezekani. Akaniambia natakiwa hayo ukaachane nayo. Akaniambia lakini sasa hapa mtihani uliopo mpaka sasa hivi wewe. Mtihani mpaka sasa hivi wewe uliopo hapa, inatakiwa tupate damu ya mtoto. Nikamwambia damu ya mtoto. Damu ya mtoto. Sasa nikamwambia huyu mtoto nampataje? Akaniambia, nikamwambia kwa hiyo tena naanza tena kumbe tena ni kuua watu. Akaniambia hamna, sio kuua watu, yaani hiyo damu ya mtoto yenyewe ni kwa ajili. Akaniambia unaona hata hiyo pete niliyokupa hapo inatakiwa na hiyo ndio itolewe hiyo kafara sasa, ili iwe ndio imekamilika. Bila kafara ya damu haitokuwa imekamilika hapo ilipo. Akaniambia mimi ndo najua, wewe hujui, kwa hiyo tusibishane. Nikamwambia sasa hapa nafanyeje? Hapa nafanyeje? Nikamwambia mimi mbona sasa hapa nashindwa hata kuelewa elewa nifanye. Akaniambia hapana, wewe nenda ukaibe mtoto, ukaiba mtoto umlete. Nikamwambia sasa mimi namuibaje? Si bora ningekuwa namuiba hata. Akaniambia wewe, mimi nakupa dawa ambayo wewe mtu yoyote hatakuona. Yaani utakuwa unatembea hivi lakini yani unatembea kabisa unakuja naye, lakini mtu yoyote kwenye macho yake, yani mtu yoyote hawezi akakuona wewe. Kaambia lakini kuna watu unakuta na wenyewe wapo kwenye maelekezo. Sasa hapo wakaniambia yani mtu anaokuwa kwenye maelekezo, anaokuwa kwenye dawa zetu hawezi akakuona eti kwa sababu akikuona anajua kabisa huyu atakuwa yuko sehemu fulani. Kwa sababu sisi waga tuna ishara zetu tunaojuana, kwa hiyo usihofu. Basi amenipa pale dawa nyingine, akawa amenipaka hapa siku kwenye paji la uso, akaitafuta akaa fresh, akaniambia wewe nenda. Basi nikaa nimetoka pale nikapiga hesabu, hapa mtoto nampatia wapi? Akasema ngoja labda nizunguke mitaani huko kwesi. Sasa nimeshalizia ndio hivyo, utafanyeje? Kaa nimeenda nimefika, nimeangalia, lakini sasa yale mazingira niliyoenda yani ni kama yani nishindwa kuelewa, kwa sababu nimeenda pote napita sioni mtoto, pote napita sioni mtoto. Kaa nimetembea nimefika hadi mbele, kaa nimefanyeje, nimekutana na vitoto vinacheza cheza pale, nikaangalia huku na huku, nikaona hapa mbona sasa ndo nikubeba huyo huyo mmoja hapa, nikubeba tu hapa hapa mmoja. Unajua bana, ukishaenda kwa watu kama wale, kuna vitu fulani na wenyewe wanakuwa na hata wanakurushia au wanakuwa hujui, kwa sababu pale nilijikuta yani sio muoga, yani kabeba kaondoka. Sasa wale walioko pale mimi nilijua wataniona, nikasema sasa kwa ikitokea wameniona tafanya, lakini nilivyobeba naona tu wale wengine wanaendelea kucheza. Bibi bado nimefika yani kaumbali kidogo, yule mtoto yeye ndo ananiona mimi, lakini wale yeye mwenyewe ananishangaa, analia kweli. Sasa anavyolia anajiuliza, hao wenzake sauti hawasikii au ni hapa sinaweza nikapigiwa kelele hapa, yani nashindwa kuelewa elewa hapa, si wanaweza nikapigiwa kelele hapa hapa hamna, hapa nikipigiwa kelele hapa, lakini ngoja niendelee kwenda, naendelea kwenda, naona tu yule analia ananiangalia tu mimi, afu wale wanaendelea mambo yao. Hapo sionekani kweli, hawanioni. Nenda nikaona hapa iko sawa, hapa sionekani kweli, kwa sababu anayekuona unajua kabisa huyu ameniona. Basi nikaa nimeenda, nimefika katikati ya njia, nikaa nimepishana na kuna mbaba mmoja anaendesha baskeli. Nikasema Mungu wangu, sasa na huyu mtoto anavyolia hapa, labda wewe ndiye anamjua au labda ni baba yake, kwa sababu mimi nilibeba tu simjui baba yake, sijui. Ni kidogo kidogo tu hivi kwa kama miaka mitatu hivi, miwili na nusu.
Ni mitatu hivi minne, ni mitatu hivi na nusu kama minne hivi. Kani nimekibeba na chenyewe yani kinalia kweli. Nasema sasa huyu baba huyu aba, ngoja niende tu. Lakini naye nikashangaa tukapita na baskeli hata anioni. Hapo ndio nikaanza kutembea. Akasema ngoja hapa niwahi. Nikaenda nimefika hadi kwa mzee pale. Akaniambia sasa hapa wewe umefaulu. Hapa umefaulu. Akaniambia ila hapa kitu kilichopo ni kimoja. Unaona hiyo pete hiyo? Hiyo pete. Hapa tunaifanyia maelekezo hapa na kufanyia dawa zote. Mimi najua ninavyoifanya. Hapo ndio inakaa sawa kabisa kwa sababu tumepata damu. Lakini sasa ukitaka uiendelee kabisa, iendelee kabisa kuwa vizuri, iendelee, inatakiwa wewe ukaoge na makaburini. Yeah. Akasema kuoga makaburini, mimi nikaona sasa kuoga makaburini taoga tu. Nikamwambia mida ya saa ngapi? Akaniambia inatakiwa ile asubuhi, yani asubuhi ule muda ambao mtu yeyote hajaanza kupita. Hajaanza kupita kwa sababu makaburini, unajua makaburi yoyote lazima njia ziwepo, labda yawe ni hali ya kitajiri ndio unakutaga labda wamepiga uzio na kuna mlinzi, lakini haya ya kawaida yale ya wanaozikwa wenye hali za chini lazima unakuta sometime kuna njia inapita. Sasa kuna yale makaburi ya kule alionielekeza hayo kwa kuna njia. Basi yule mtoto akawa amemuua pale, muua damu akawa kaiweka kwenye chungu, akawa amenivua ile pete kaiweka mule, akachanganya na madawa mengine. Yule mtoto akambeba akaenda kumweka kule nyuma kule kuna lile pango kule tulikuwa tumepitia. Ila nikawaza nikaona tena mbona hapa, lakini kuna akili yangu ni kama nimekaa vitu fulani, nikasema sasa hii yote natafuta umaarufu huu taupata kweli? Lakini mimi naiambia mbona umefika hapa. Yeye mwenyewe alivyorudi tena akaitoa ile pete akawa amenipa, bana, hapa wewe umekamilika. Sasa hapa kilichobaki wewe chukua hii dawa utaenda kuoga makaburini. Ila sasa kitu kilichopo ni kimoja, umeona sharti ambalo wenyewe hawapendi. Yaani hapa nakwambia kitu ambacho hawapendi, yaani wenyewe hawapendi. Kwa sababu hapo inatakiwa tufunge maagano ili wewe ukaende kufanya kazi zako vizuri huko, mambo yaendelee. Nikamwambia sasa maagano tu, nikapiga hesabu sasa maagano hapa, nikabidi nimsikilize tu bana, wewe inatakiwa uende, lakini utakapoenda huko, utakapoenda inatakiwa sehemu unayokaa wewe, sehemu unayokaa mtu asiwe anaingia mara kwa mara. Kuna chumba ambacho wewe ukakitenge. Nikamuuliza sasa chumba gani? Akaniambia ni chumba ambacho cha kuwa unaabudu. Sisi waga tunafanya ibada. Nikamwambia sasa ibada gani? Akaniambia inatakiwa utenge hicho chumba, tusibishane, chumba cha ibada na nguo, mimi vazi utayakuta utakapokitenga chumba, kikakaa kikukuwa tayari kwa kupokea watu wetu, basi na mavazi yatakuja. Akanielekeza vitu vyote, nikasema sasa kumbe ni mlolongo mkubwa hivi, ni mlolongo mkubwa hivi tena ibada tena. Akaniambia swala kubwa sisi, swala kubwa ambalo na swala kubwa hadi la kukupa maagano sisi ni ibada. Ibada kumtukuza Mungu wetu. Akamwambia basi hamna shida, mimi nitafanya hivyo. Kaa nimeondoka, nimeenda. Sasa nimeenda hapo, ilikuwa mida ya jioni jioni kutoka pale, sababu ilikuwa ile mambo mengi yaliendelea pale kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikawa nimechelewa kutoka. Sasa kutoka jioni niende tena kule kuoga dawa, namna alisema asubuhi. Basi nikaenda kwa huo muda nikasema ngoja nikasafishe vyumba. Nikaa nimesafisha vyumba, safisha, kasafisha, nikaangalia sasa hapa kipi ambacho kitakaa kitakuwa vizuri kwa kupokea hao watu wao. Nikaangalia kabisa kuna kachumba fulani ambayo kale kalikuwa ni kama kajiko. Kalikuwa ni kama kajiko, lakini ni yani ni Si unajua yani nyumba ikiwa imejengwa lakini vyumba vile unakuta ni kama jiko, lakini chumba ni kikubwa. Chumba ni kikubwa. Basi kaa nimefanya pale usafi, fanya usafi, fanya usafi, nikaa nimetokamo, nimepafunga. Nikasema haka kachumba katakuwa ni vizuri haka.